Kitu ningependa kusema, and this one should go to those planners. In fact, Boniface Mwangi na hiyo timu yake wasikuja kutumia youth to achieve their own gain, kwa sababu we know, na mimi kuna vitu zingine nimesikia, kuna pesa wanagawa kwa hali. Unajua sometimes kwa Kijaluo wanasemanga hata kama unaona kuku ni mbaya pia mwewe ni mbaya pia, angalia kuku alikuwa ameenda kutembea wapi. Don't misuse our youth to gain personal gain. Hatunakuja personal interest yako ati ndio pesa zitoke Amerika, wewe tuambie mtoto wako anasoma sijui Briban, mtoto wako sijui anasoma Brookside, sijui wapi, hizo shule zote kubwa kubwa, Nairobi School. Na wengine watoto wao wanakufa kwa street. Wasitumie. And what I want to appeal, maGen Z na mayouth, sisi ati tuna support serikali. What we need is peace. In fact, demonstration. There's difference between protest na demonstration. A peaceful demonstration. Na tunajua hata katiba inatuambia saa zile unataka kudemonstrate hapa, unaendaka pale kwa polisi, unaandika tutafuata hii route, tutapeleka malalamishi hii. Sasa hii circle sijui cycle mnatoa hapa, unasema sijui ati wengine wataenda state. My friend, kwani watu ni wajinga? Unataka watoto wa watu, we need to see these people wametangulia kushika hiyo barabara ya kwenda State House. Wacha kudanganya watoto wa watu tuenda State House. Kuna mtu mwingine akisikia State House anadhani ni place watu wanaenda kukula ugali na kuku. Ataenda pale. Pale hata yeye mwenyewe hao watu waambia wanaogopa. So wasifike hiyo position. Ya pili, kuna hao wanasiasa. Na ndugu yangu pia amesema hapa kama Rigathi Gachagua na hii timu yote wanajiita opposition. Na nilisema juzi kama ukweli wako na hii na wana Gen Z, wao pia wakuje kwa street kuomboleza. Wawezi kuja kutuambia ati yo mara nini, alafu wana incite duka ati wanadhani wakisabotage. In fact, saa zile umesabotage serikali, wananchi ndio wanaumia. Kwa sababu the truth of the matter, Raila Odinga in the next hata 100 years hakuna siku atakosa unga kwa nyumba yake. William Samoei Ruto the same, Rigathi Gachagua the same, Kalonzo Musyoka, hiyo timu yote, Eugene Wamalwa, hakuna siku watakuja kukosa unga. But wewe unachukua maybe ndio mtu ameoa, yeye ndio breadwinner hapo, unakuja unampeleka kwa street na incitement ati yo lazima aende. Hiyo kuenda, ndugu zangu, mimi nasema hapa, wacha tufuate constitution inatuambia we have right picketing and everything, vile tunafanya hapa demonstration na hizo protest tuko nayo, but pia inasema kunakuwa na wakati wa uchaguzi, ikifika tutachaguana. Ya mwisho kabisa 25th, tusichukue hii kitu ni kama tuna hype, ni kama tunaenda war na polisi. Mimi napenda kuambia vijana hapo kwa street, polisi atakuwa na bunduki na rungu. Wewe utatupa mawe moja alafu unakimbia. Unakuja unakutana na polisi wengine. Let us be peaceful. Tukisema tunataka kufuatia hapa, tufuate hapo, tutokee Koinange, turudi, tuzunguke ile time, hata kama tutazunguka hadi saa 8 usiku, then tuende tulale. Kushinda wengine hapa tuanze kuchanga vile saizi watu wanasema wewe weka pay bill na sisi ndio tunaumia. Hatutaki kitu kama hiyo. Sasa kwa hiyo maneno yote, 25th itakuwa holiday vile mnasikia, but kwa amani. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Asante.